Nimekuletea update hapa ambayo inahusiana na performance ya Clatous Chota Chama katika mechi ya kwanza ya klabu bingwa ambayo Young Africans wameshuka dimbani leo kuwavaa Vital'O kutoka Burundi, ya mechi ambayo imetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 4, mabao ambayo yamefungwa na Prince Dube, Chama Clatous, Clement Mzize na Aziz Ki akifunga bao la penalti ambalo limefunga idadi ya mabao 4 ambao Young Africans wameyapata katika mechi ya raundi ya kwanza kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni moja kati ya performance bora ambayo ameionyesha Clatous Chota Chama, hali ya kuwa watu walikuwa wakimbeza na alikuwa hakatiki katika midomo ya watu, hasa kutoanza katika first 11 ya Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans. Sasa leo pia ameweza kuanza katika first 11 na akicheza dakika 68 zikimtosha kuiandikia Young Africans bao moja ambalo limekuwa ni bao la pili katika mabao manne ambayo Young Africans wamejikusanyia katika kikapu chao. Na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni yale maneno ambayo Rais Engineer Hersi, rais wa Young Africans, aliyazungumza alipokuwa katika studio za BBC na kumzungumzia moja kati ya usajili bora ambao aliufanya ni kutoka Simba kuja Young Africans ni Chama, ambaye pia usajili huo ndo aliuita ni usajili mzuri kwa upande wake. Na leo Chama ameweza kulipa kila ambacho kilikuwa kinazungumziwa na Engineer Hersi Said, na ameweza kukionyesha wazi kwamba yeye ni bora na ni bora zaidi hasa katika mashindano haya ya CAF Federation. Mambo yamekuwa mengi sana katika upande wa Clatous Chota Chama mara baada ya kupachika kimiani bao hilo la pili kwa upande wa Young Africans kati ya mabao manne ambao wameyapata katika mechi ambayo leo walikaribishwa na Vital'O ya Burundi, hali ya kuwa walikuwa wanacheza katika ardhi ya Tanzania. Young Africans wameweza kujipatia mabao manne ambayo wameyakusanya katika hatua ya kwanza kabisa. Kwa wanaenda katika raundi ya pili wakiwa na aggregate ya mabao manne. Nini kinachozungumziwa kwa upande wa wachezaji wengine na nini kinachoendelea, lakini nitakuletea katika update zijazo. Leo nimekuletea moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kutoka kwa Clatous Chota Chama na wale ambao walikuwa wanambeza, ni kama amewaziba mdomo hivi. Ni kama amewaziba mdomo. Hayo ni maneno ambayo yanatoka kwa afisa habari wa Young Africans, tunamzungumzia Ally Kamwe ambaye alishangilia na akasema leo Clatous Chota Chama amewaziba midomo wale ambao walikuwa wanamuita mzee. Lakini pia tukirejea katika interview ambayo alifanya Rais wa Young Africans aliviita kama ni propaganda. Alisema kwamba ni propaganda kwa wale ambao wanamuita Chama ni mzee, lakini leo kawahakikishia kwamba yeye sio mzee na bado ni strong, anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote anavyokuwa ndani ya pitch. Endelea kuwa pamoja katika update za HNT Media na kazi zingine zilizokuja, uchambuzi wa mechi tofauti tofauti utaupata hapa kutoka HNT Media. Hakikisha unakuwa nasi, bye bye.